Hawa ndio wanaofikisha mambo ya makuruhu kwa watu, kwa maana kwamba mtu anachukua maneno hapa apeleka kwa huyu, lakini maneno ya kuharibu baina yao. Msikia ndugu yako aliposema bwana, eti asema bwana wewe 1 2 3, anza kumhesabia yale. Na ukisikia kwamba maneno haya mimi sikumwambia ila yeye tu, kwa nini nikasema maneno haya? Kwa nini amwambie huyu? Tayari kunaingia kitu katika nafsi yako. Sasa wewe na wajibu. Sasa yeye asema hivi, kwani mimi simfanyia hivi na hivi na hivi na hivi? Yeye amesahau, yeye alikwenda hivi na hivi na hivi. Wazungumza pale, atachukua maneno haya atarudisha yule kule. Kaka yako akakasirika kweli kweli, asema hivi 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 hivi, amekufanyia hivi na hivi, tayari kashaharibu. Ina maana vile yule msaada unaosaidia yeye ndio kafanya hivi na ndio asema hivi, atangazia watu. Jambo lishaharibika baina yao, na pengine watu wasisemane milele mpaka waingie makaburini. Kwa nini? Kwa sababu ya namam. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yadkhulul jannata namam, hataingia peponi mwenye kufitinisha. Na pia imekuja qattatu katika lafzi la Bukhari, la yadkhulul jannata qattatun, hataingia katika janna mfitinishaji, yani hataingia peponi pamoja na wenye kutangulia kuingia peponi, hataingia peponi pamoja na wale sabiqin, na huenda akapita kwenye moto kwanza kwa sababu ya namima. Namima ni jambo baya kabisa, na ndio maana Yahya bin Aktham rahimahullahu ta'ala alifikia kusema an-nammam sharrun min as-sahir, mfitinishaji ni muovu zaidi kuliko mchawi. An-nammam sharrun min as-sahir, mfitinishaji ni muovu zaidi, ni shari zaidi kuliko mchawi. Lianna an-nammama ya'malu fi sa'ati, kwa sababu mfitinishaji anaweza kufanya katika kitambo kidogo, katika saa moja tu, ma la ya'maluhu as-sahiru fi shahr, kitu ambacho hataweza kukifanya mchawi mwezi mzima. Ataroga vyote atakavyoroga, atawanga vyote atakavyowanga, lakini asifikie uharibifu anaofanya mfitinishaji ndani ya saa moja tu. Atawatawanya na kuwagawa wote, utakuwa hamsemani, na pengine watu wakauana. Vita havikutokea ila kwa sababu ya namam, mwenye kufitinisha, mfitinishaji. Watu hawakuuana ila kwa sababu ya namam. Bali hata wachawi wakati mwingine hutumia namima kufitinisha baina ya ndugu na ndugu ili wapate biashara zao. Tutakuja kuambia bwana, babako akuroga. Hii ni namima ya wazi. Mtu aambie bwana, wewe usipate shida, mchawi wako uko nayo nyumbani kwako, mchawi ni mama yako, atakumalizia watoto wako. Mganga akwambia hivi, wewe usikie hivyo, akitoka tu pale, ukitoka pale unatafuta kichwa chako kinoa kabisa, au panga. Mama aliroga watoto wangu mimi namfanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio utasikia watu waua mama zao, watukana mama zao, wapiga kwa sababu ya hawa. Ni namima ile ambayo ni mbaya kabisa. Ndugu wakakatana kabisa, ikawa hawasemani, hawasalimiani, kwa sababu kaambiwa kwamba huyu amroga huyu. Ni jambo baya sana. La yadkhulul jannata qattatun, hata ingia peponi mfitinishaji. Kwa hizi ni tabia ambazo Waislamu watakiwa wazikimbie, waziache. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala na maneno mazuri pia katika huku kupenda. Kuna watu wengine wapenda kuletwa maneno ya fitna, yani ile maneno wayapenda sasa wao. Sasa anasema man naqala ilaika hadithan, mwenye kukuletea wewe, kunukulia maneno fulani kasema hivi na hivi na hivi, nimekaa mahali fulani, wallahi vile fulani kasema hivi na hivi, kusema vibaya kweli kweli, fulani na fulani pia akichangia, wallahi vile. Akuletea habari huyu anayekuletea habari wewe, fa'alam annahu yanqulu ila ghayrika hadithaka, fahamu kwamba yeye pia anahamisha maneno yako kutoka kwako kuyapeleka kwa mwingine. Asubiri utasemaje, atakayosema atayachukua, atayahamisha kwa mtu mwingine. Fa'alam annahu yanqulu, fahamu ya kwamba na yeye Au wanahamisha ila ghairika, kwenda kwa asiyekuwa wewe, kwa mwingine.